Mwaka huu katika hayo majiji sita malengo ilikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 140.99. Hayo ilikuwa ni malengo. Lakini kilichokusanya shilingi bilioni 140.418. Kwa mara ya kwanza naomba niseme, ninapotoa taarifa ya ukusanyaji wa mapato mwaka huu katika upande wa majiji, niyapongeze majiji yote kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu majiji yote mwaka huu yamejitahidi kukusanya vizuri kwa mara ya kwanza. Yaani hata yale makisio yetu tulikuwa tunasema kila halmashauri isikusanye chini ya shilingi ya asilimia 81. Majiji yote yamepita kukusanya chini ya asilimia 81. Lakini siku zote hata wakiwa kina Bolt wakimbiaji wa kasi kubwa sana, katika mbio zote lazima umpate mtu wa kwanza na mtu wa mwisho. Kwa hiyo majiji yote naomba niwapongeze, majiji yote sita yamefanya vizuri. Lakini kwa upande kiasilimia, maana huu sasa ukusanyaji nimeugawanya kiasilimia na pato ghafi. Katika asilimia, jiji lililokuwa la mwisho kiasilimia lilikuwa jiji la Mbeya ambalo limekusanya asilimia kwa wastani wa asilimia 89. Ambao kiwango hicho walichokusanya wamekusanya jumla shilingi bilioni 11.467 kati ya shilingi bilioni 12.942. Kwa hiyo hawa wamekusanya kwa asilimia 89. Lakini hilo ni jiji la mwisho lililokusanya asilimia 89. Na jiji la pili kutoka mwisho ambao ni jiji la Dar es Salaam lililokusanya vivi na kwa asilimia 89. Hapa ndio maana tunaona kwamba mwaka huu majiji yote yamefanya vizuri. Kwa hiyo jiji la Dar es Salaam limekusanya kwa asilimia 89. Jiji lingine kutoka nani? Kutoka huko chini kuja juu unafuata jiji la Tanga limekusanya kwa asilimia 93. Lakini jiji lingine ukitoka huko ni jiji la Mwanza limekusanya kwa asilimia 97. Jiji lingine linalofuata ni jiji la Dodoma lililokusanya kwa asilimia 104, na jiji la kwanza ni jiji la Arusha limekusanya kwa asilimia 105. Kwa hiyo nimesema majiji yote mwaka huu yamefanya vizuri, lakini kuna wa kwanza na wa mwisho kiasilimia. Kwa hiyo tukiwapanga kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho katika majiji sita, jiji la kwanza jiji la Arusha lililokusanya kwa asilimia 105, jiji la pili ni jiji la Dodoma lililokusanya kwa asilimia 104, jiji la tatu ni jiji la Mwanza lililokusanya kwa asilimia 97, jiji la nne ni jiji la Tanga lililokusanya kwa asilimia 93, jiji la tano ni jiji la Dar es Salaam lililokusanya kwa asilimia 89, hali kadhalika jiji la Mbeya limekusanya kwa asilimia 89. Kwa hiyo niwapongeze hayo majiji yote kwa sababu yamevuka kile kiwango ambacho nimekiweka kama ndio benchmark ya mwaka huu ya ukusanyaji wa mapato. Lakini katika pato ghafi, katika haya majiji sasa, pato ghafi ni jiji gani lililokusanya fedha nyingi kulinganisha na majiji mengine? Jiji la kwanza liliongoza kwa pato ghafi katika majiji yote sita limeongozwa na jiji la Dodoma ambao limekusanya shilingi bilioni 71.727, jiji la Dodoma, ambayo yeye jiji la Dodoma limekusanya, kwa sababu majiji yote yalitakiwa kukusanya shilingi bilioni 140.9, lakini Dodoma limekusanya peke yake bilioni 71.727, wastani wa asilimia 51. Yaani ukiangalia katika pato lote ghafi la majiji yote, jiji la Dodoma manake ukichukua pato lake ni nusu ya majiji mengine yote. Kwa hiyo katika majiji yote Dodoma limekusanya asilimia 51 na majiji mengine yamekusanya asilimia 49. Kwa hiyo Dodoma peke yake imekusanya shilingi bilioni 71 mwaka huu kati ya bilioni 140 kwa majiji yote. Dodoma imekusanya zaidi ya nusu ya pato lote ya majiji yote ambayo yako nchini mwetu. Kwa hiyo lazima tuwapongeze sana jiji la Dodoma, hakika wamefanya vizuri. Nimpongeze mkurugenzi wa jiji la Dodoma, ameendelea kuonyesha umahiri wake katika ukusanyaji wa mapato, na mimi napenda sana vijana kama hivi wanapopambana katika kuonyesha kwamba wanaweza kusimamia maeneo yao. Katika upande wa manispaa, kiasilimia upande wa manispaa tunazo manispaa zetu ziko 20. Kwa hiyo manispaa nikizipanga, manispaa zote nazo zimefanya vizuri, zimejitahidi kufanya vizuri upande wa manispaa, lakini wanazidiana katika upande wa manispaa kwa asilimia. Kiasilimia manispaa zote zimekusanya wastani wa asilimia 98.
Wakati kule tumesema majiji yamekusanya kwa wastani wa asilimia 100. Ndio maana nimesema majiji yote yamefanya vizuri. Katika manispaa zimekusanya kwa wastani wa asilimia 98. Lakini tuna manispaa 10 zilizofanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Katika manispaa hizo 10 zilizofanya vizuri kuliko zingine zote, manispaa zote zimeongozwa na manispaa ya Sumbawanga kule mkoani Rukwa, ambayo imekusanya kwa asilimia 138. Iliyofuata ni manispaa ya Iringa iliyokusanya kwa asilimia 163. Ya tatu manispaa ya Musoma iliyokusanya kwa asilimia 109. Ya nne ya manispaa ya Kinondoni iliyokusanya asilimia 104. Ya tano ni manispaa ya Temeke iliyokusanya kwa asilimia 102. Ya sita manispaa ya Ilala iliyokusanya kwa asilimia 102. Ya saba ni manispaa ya Mpanda kule mkoani Katavi, ambayo Mpanda imekusanya kwa asilimia 101. Ya saba manispaa ya nane manispaa ya Ubungo iliyokusanya kwa asilimia 98. Ya tisa manispaa ya Morogoro iliyokusanya kwa asilimia 94, na ya mwisho ni manispaa katika hizo 10 ni manispaa ya Kigoma iliyokusanya kwa asilimia 93. Kwa hiyo hizi ni manispaa zilizofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ukisema manispaa 10 kati ya 20 zilizofanya vizuri zaidi ni hizo 10, lakini zimeongozwa na manispaa ya Sumbawanga. Naomba niwapongeze sana manispaa ya Sumbawanga na nimpongeze sana mkurugenzi wa Sumbawanga kwa sababu nafahamu tulimtoa kule wilayani Nzega kwa kazi maalum kwenda kuisimamia manispaa ya Sumbawanga, na hakika ameonyesha umahiri mkubwa kuisimamia manispaa hii, na sasa manispaa ya Sumbawanga imekuwa ni manispaa kinara. Lakini katika upande huo kuna manispaa tatu ambazo kiasilimia zimefanya vibaya. Ya mwisho kabisa kati ya zote ni manispaa ya Lindi ambayo imekusanya kwa asilimia 54. Ya pili kutoka mwisho ni manispaa ya Mtwara iliyokusanya kwa asilimia 61, na ya tatu kutoka mwisho ni manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga iliyokusanya kwa asilimia 73. Kwa hiyo huu ni upande wa manispaa katika swala zima makusanyo yake kiasilimia. Lakini manispaa hizi ukiweka kwa pato ghafi sasa, ni manispaa gani ambayo imekusanya fedha nyingi zaidi? Ukiweka manispaa ukizitaja tano kwa pato ghafi zilizokusanya vizuri zaidi, ya kwanza ni manispaa ya Ilala ambayo imekusanya shilingi bilioni 58.167 ya pato lake. Kwa hiyo imekusanya fedha nyingi sana, bilioni 58. Ya pili ni manispaa ya Kinondoni kwa pato ghafi imekusanya bilioni 34. Ya tatu manispaa ya Temeke iliyokusanya bilioni 33. Ya nne manispaa ya Ubungo iliyokusanya bilioni 18.6, na ya tano ni manispaa ya Ilemela iliyokusanya shilingi bilioni 8.003. Hizi ni manispaa tano ambazo kwa pato ghafi zimejitahidi kukusanya fedha nyingi. Lakini hali kadhalika kuna manispaa ambazo kwa pato ghafi zimekuwa chovu sana. Mchovu kuliko wote kwa pato ghafi ni manispaa ya Lindi. Kwa hiyo Lindi kiasilimia imekuwa ya mwisho na kipato ghafi imekuwa ya mwisho. Lakini ya pili kutoka mwisho ni manispaa ya Bukoba na ya tatu kutoka mwisho ni manispaa ya Musoma kwa pato ghafi. Sasa hule ukiangalia Musoma mwanzo katika manispaa zilizofanya vizuri kwa pato ghafi kwa kiasilimia, Musoma mwanzo ilikuwa ya tatu. Kwa hiyo ndio maana nimesema tunawapima kiasilimia, lakini tunawapima kwa sababu kiasilimia inawezekana mtu makisio yake yalikuwa chini, ameweza kupata outstanding performance, ukasema anakusanya vizuri, lakini ukikuja kumwangalia kwa pato ghafi hajafanya vizuri sana. Kwa hiyo Musoma huko kiasilimia imekuwa ya tatu, lakini kapato ghafi vile vile imekuwa ya tatu kutoka chini. Kwa hiyo ni waombe watu wa Musoma wajitathmini. Sasa kuna halmashauri za miji. Tuna halmashauri za miji zipatazo 22 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mamlaka ya serikali za mitaa. Tumeziweka tano bora katika halmashauri za miji zilizofanya vizuri. Halmashauri ya mji ya kwanza kiasilimia iliyofanya vizuri ni halmashauri ya mji wa Geita ambayo imekusanya hii kwa pato ghafi, halmashauri za miji kwa pato ghafi. Ya kwanza kwa pato ghafi ni halmashauri ya mji wa Geita iliyokusanya shilingi bilioni 8.025. Ya pili kwa pato ghafi ni halmashauri ya mji wa Kahama ambayo imekusanya shilingi bilioni 6.224. Ya tatu ni halmashauri ya mji wa Mafinga kule mkoani Iringa iliyokusanya kwa shilingi bilioni 4.241. Ya nne ni halmashauri ya mji wa Tunduma iliyokusanya shilingi bilioni 4.23, na ya tano ni halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani iliyokusanya kwa shilingi bilioni 3.9. Hali kadhalika kuna halmashauri za miji ambazo hazikufanya vizuri, nazo ziko tano. Nayo ni halmashauri ya mji wa Newala mkoani Mtwara iliyokusanya shilingi bilioni 1.1. Kuna halmashauri ya Tarime mkoani Mara imekusanya shilingi bilioni 1.025. Kuna halmashauri ya mji wa Handeni iliyokusanya shilingi milioni 788 ambayo ni fedha chache sana. Halmashauri ya mji wa Mbulu iliyokusanya shilingi milioni 745 pato lake ghafi. Na ya mwisho kabisa kuliko zote ni halmashauri ya mji wa Nanyamba iliyokusanya mwaka mzima shilingi milioni 257.618. Sasa kwa upande wa asilimia hizi halmashauri ya mji iliongoza hali kadhalika ni halmashauri ya mji wa Geita. Kwa hiyo hapa Geita unamuona kinara kiasilimia na pato ghafi. Kwa hiyo tuwapongeze sana wenzetu wa Geita, mji wa Geita wamefanya vizuri. Wamekusanya kwa asilimia 157. Ya pili ni halmashauri ya mji wa Kondoa iliyokusanya kwa asilimia 133. Ya tatu halmashauri ya Nzega iliyokusanya kwa asilimia 120. Ya nne halmashauri ya mji wa Njombe iliyokusanya asilimia 118, na tano halmashauri ya mji wa Mafinga iliyokusanya asilimia 109. Hapa niwapongeze Geita na Mafinga kwa sababu katika tatu bora, katika tano bora Geita umemwona amekuwa wa kwanza. Hali kadhalika Mafinga amejitokeza tena. Kwa hiyo hapa katika eneo hili niwapongeze sana Mafinga na Geita, wamefanya vizuri halmashauri zao za mji. Lakini kuna halmashauri za mji ambazo pia zimefanya vibaya kiasilimia. Tukisema tano za mwisho, ya mwisho kutoka chini ni Ifakara iliyokusanya kwa asilimia 67. Halafu tunafuatia Handeni iliyokusanya kwa asilimia 60. Masasi mkoani Mtwara imekusanya kwa asilimia 50. Newala mkoani Mtwara imekusanya kwa asilimia 50. Hali kadhalika Newala wamekusanya kwa asilimia 40, lakini ya mwisho kuliko zote ni halmashauri ya Nanyamba. Sasa Nanyamba tumeona katika pato ghafi Nanyamba imekuwa ya mwisho, na hali kadhalika katika asilimia Nanyamba imekuwa ya mwisho, imekusanya kwa asilimia 11 peke yake. Kwa hiyo halmashauri ya mji wa Nanyamba sio kiasi.